Unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao yangu ya kijamii, na hapa tumetoka kumalizana na Ally Kamwe ndani kuhusu masuala mazima na press ambayo iliyofanyika humo. Unaweza ukaangalia kwenye YouTube channel zetu BMTV, Public TV pamoja na Top Sports. Unaweza ukapata interview full press nzima ya Young Africans ambayo tumefanya na Hashim Ibwe, lakini hapa nipo na Kevovich. Bwana, mambo vipi Kevo?
Fresh ndugu yangu, kwema?
Kwema kama kawaida.
Kama kawa kama dawa zaima pale.
Kwanza jina vipi Kevovich? Unajisikiaje hapo bwana?
Mimi hiyo sitaki ufupishe jina langu. Yaani ita Kevo Ramovic.
Ehe.
Yaani ita jina zima la kocha Ramovic.
Kevo Lamovic.
Yaani hilo ni jina la kocha, usilitengeneze ukalifanyia fulani hivi likaonekane kwamba limeharibiwa.
Au sio? Mm. Eh. Eh. Mm.
Kevo Ramovic.
Eh.
Hilo ni jina fulani la Kigerman Machine. Umesikia kama ndani nakwambia kocha wetu German Machine na watu wa VIPB burudani imeongezeka.
Eh. Mm. Burudani imeongezeka.
Kocha wetu ana lile vibe, goli la dakika za jioni la ushindi, anakuja upande wa mashabiki kushangilia.
Mm. Mm.
Ogopa sana kocha wa namna ile. Watu wa VIPB tuna raha vibaya mno. Watu wa VIPB tutaenjoy sana vibaya mno.
Okay, shukran sana. Watu wa VIPB mtaenjoy sana. Kwa mujibu wa statistics kwa Hashimu Ibwe, Amina kumradhi, Ally Kamwe hakutaka kuingia deep, kwa hiyo akaamua kuelezea kwa juu juu. Kwa mujibu wa statistics, wewe kama shabiki wa Yanga unadhani kocha mpya unaweza ukamfafanua kwa upande upi? Kwa sababu ukimwangalia Nasreddine Nabi alikuja hivyo hivyo, lakini at the end of the day akafanya maajabu akaondoka. GAMONDI alikaa nje, alipiga benchi miezi 6, akaja Young Africans akaondoka. Je, unadhani kikosi cha Young Africans kitaenda kumbeba au ni tekniki zake kocha mwenyewe kama yeye ndo ataenda kuibeba timu?
Sitaki kuchambua zaidi kwa sababu sijamuona, lakini hata Nabi sikumuona, hata huyo GAMONDI sikumuona, lakini mpaka wanaondoka mambo yao ambao wameyafanya ndani ya Young Africans na kwenye uwanja yanafahamika na kila mtu anakuwa ni shuhuda wa kuyaelezea. Kwa hiyo nadhani huu ni wakati wa kuendelea kuyashuhudia ya Ramovic, then baadaye kuja kuyaelezea. Simchambui kocha wangu, ila ninachojua kocha wangu ni German Machine. Nasubiri kuona mbinu za Kigerman zikienda kwenye kikosi cha Yanga.
Mbinu za Kijerumani zikienda katika kikosi cha Young Africans. Zaidi unaweza ukatoa chochote kuhusiana na aliosema Ally Kamwe, mfano kama tukielekea kwenye upande wa masuala ya jezi ya shilingi 50,000, unadhani kwamba kwa bei ile kitanzania Tanzania kwa mashabiki wa Yanga itakuwa affordable?
Ni bei ambayo tushaizoea kwenye timu yetu linapokuja swala la timu ya taifa, ya timu ya taifa tena. Swala la jezi za Yanga za kimataifa. Sasa jezi za Yanga za kimataifa utataka ujue 30,000. Ni jezi ambazo huu ni msimu wa tatu kama sio wa nne. Yanga tumekuwa tukinunua jezi hizi kwa shilingi 50,000. Kwa swala la bei sina doubt nalo. Mimi nadhani tusubiri kikubwa kwenye hiyo tarehe 26, siku ya mchezo wetu, siku ya Dube Day. Ni siku maalum kwa ajili ya mtoto wa mwanamfalme Prince Mpumelelo Dube. Siku hiyo mimi uwanjani nakuja ki Prince Prince. Yaani nakuja ki Prince Prince. Ogopa sana mtu anapokuja uwanjani ki Prince Prince. Kocha tunaye na tunatamba naye, na kocha msaidizi kama anasema saa 8 anatua Jangwani. Tutakuwa tuko live tukimshuhudia kocha wetu msaidizi Ramovic akiungana na huyo kocha mpya msaidizi wa saa 8. Wapinzani kadha kadha wa kadha.
Bwana wanasema kwamba pale bwana mmepigwa.
Sasa mimi ndo maana nimekujibu short, sijataka kuchambua sana, sijataka kukupa uongo. Nimekwambia hata Nabi alikuja hana rekodi, hata huyo GAMONDI alikuja akiwa miezi 5 nyuma hajafanya kazi. Kwa hiyo tusubiri hata tuje kuona kitu kitakachowekwa uwanjani na mwalimu. Kusema hamna kitu wakati kocha ameenda South Africa. Mbona wewe sio kocha South Africa?
Na maanisha mwana wa mfalme.
Prince mwana, wewe hujawahi kumuona Dube akifunga akiwa na Azam?
Amefunga.
Hujawahi kumuona Dube akifunga akiwa na Yanga mwanzoni mwa msimu?
Amefunga.
Ronaldo anakaa mechi 9 mechi 10 afungi, Messi anakaa mechi 9 10 afungi. Kina Benzema ashakaa mpaka mechi 12 hawafungi. Mayele mwenyewe na huo ukubwa wake wa Yanga ashakaa mechi 11 za FA, za ligi na klabu bingwa hakuwahi kufunga. Sasa wewe unashangaa nini Dube kukaa mechi 10 bila kufunga? Ni vitu vya kawaida kwenye mpira, as long as ushamuona Dube akifunga. Tena akiwafunga hadi timu kubwa, ashafunga Simba, ashaifunga Yanga, ashafunga timu moja ya kimataifa akiwa na Azam FC. Sasa una doubt vipi ubora wake? Yanga hatuwezi kumsajili mchezaji kwamba kwenye eneo la ushambuliaji ambaye ni mfungaji na hafungi. Anafunga sasa, yuko kwenye kikosi cha Yanga, amepitia tu hiyo statistics ya kukosa magoli. Ukisema tumepigwa tutakushangaa. Hata watu wa Simba wenyewe wanajua Dube akiondoka sasa hivi Yanga, wanasema Dube amefeli Yanga. Hawasemi Dube Yanga wamepigwa, kwa sababu wote wanajua ubora wa Dube. Simba binafsi washafungwa na Dube zaidi ya mara 3 mara 4. Sasa unasemaje tumepigwa? Sema usajili labda hujalipa au 1 2 3. Lakini swala la Prince Dube kufunga Yanga ni swala tu la muda, na ataanza hiyo siku yake ya siku ya Dube Day tarehe 26 dhidi.
Ya hao Al Hilal. Unapopata goli la kuamsha morali ya kwako mwenyewe kama mchezaji kwenye mechi kubwa kama Al Hilal, jambo kubwa sana la kufikia. Na kuwafunga Al Hilal sio kuwafunga kirahisi. Kuwafunga Al Hilal goli moja ni sawa sawa ligi kuu kufunga magoli. Na hiyo siku inshallah Prince Dube anarudi kwenye ubora.
Hiyo siku inshallah Prince Dube anarudi kwenye ubora wake. Je, tutegemee na wale wachezaji ambao tulikuwa hatuwaoni kwa muda mrefu since Nasreddine aondoke, wakacheza mechi kadhaa then wakawa hawaonekani pia, mfano kina Kibwana.
Yaani hilo ni 100, hilo ni 100%. Hilo ni 100%. Sababu mojawapo ya kumuondoa Gamondi kikosini kuleta kocha mpya. Gamondi ni kocha ambaye plan A ikifa hawezi kutumia plan B. Silaha zake zikiwa hazipo kwenye uwanja wale key players anateseka. Wote ni mashahidi, mechi ya kwanza Baka kadi nyekundu kateseka, mechi ya pili Baka na hiyo nyekundu, kina Jobu ana miss mechi kwa sababu ya kadi za njano. Aucho ameshuka kidogo. Huo ndo wakati ambao Nabi alikuwa analeta kina Nkane, kina Sure Boy na unaona, lakini ni kama alikuwa anaamini tu kwenye kikosi A, kikosi A kikishindikana, kikosi B kumpa matokeo ni ngumu. Kwa hiyo huyu kocha tumezingatia pia hilo eneo, nategemea kuliona hilo eneo likishine. Sasa hizi Yanga Sure Boy akitoka akiingia Aucho, viwango ni vinapishana tu kidogo. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuleta kocha kwanza wa Kijerumani. Tunajua mbinu za Hans Flick anazozitumia Barcelona. Barcelona hakuna mchezaji hata mmoja anajiaminisha namba moja. Leo unamuona Pedri anaanza, kesho unamuona Gavi anaanza. Kesho unamuona Casado anaanza, kesho kutwa unamuona Lamine Yamal anaanza. Kwa hiyo tumeleta kocha ambaye anajua kufanya rotation kwenye kikosi, kocha ambaye plan A ikifa plan B anaitafuta na anashinda kutegemea kuona matokeo kwenye kikosi cha Young Africans.
Last tunaweza tukamalizia na hii ambayo kidogo ilitupa mashaka kidogo na baadhi ya wachambuzi. Mmoja kati ya mchambuzi ambaye ni mkubwa, siwezi kuimention hiyo media kwa sababu hainiruhusu mimi mwenyewe kumention, alisema kwamba ukiachana na hivyo, kuna baadhi ya wachezaji ambao Yanga hawakutakiwa kuwasajili, yani ni sawasawa kama wameshusha grade yao na kama walifanya kuibomoa timu pinzani. Akawa mention wakiwemo kina Mkude, kina Koka Maji, kina Jean Othos Baleke. Je, wewe unadhani unaweza ukaafikiana naye kuhusiana na hilo swala au
Nadhani pia umemficha sana huyo mchambuzi, lakini I guess anatokea Bukoba vijijini. Yaani I guess umemficha, lakini najua anatokea Bukoba vijijini. Jana kuna mchambuzi aliposti mpaka tiketi ya kocha wa watu huko yuko Algeria. Sijui saa 5 na kutua airport.
Nini?
Sasa kama mtu anaweza katafuta hadi tiketi ya uongo ya ndege, angeaminisha watu kwamba kuna kocha fulani anakuja Yanga, ni kitu ambacho ni cha uongo. Hata hao kumchambua Mkude kusema amefeli Yanga, sijui Chama amefeli Yanga. Brother, hakuna mchezaji yoyote wa Yanga sasa hivi mpaka mechi tulizocheza mwenye namba za tatu kushinda Chama. Tunasema vipi Yanga tumemchukua Chama kutoka Simba kuja Yanga tumeumia. Itakuwa tu big deal.
Okra Maji.
Wana yani sasa mchezaji kufeli sehemu A sio big deal. Shida mchezaji unamchukua kweli quality. Tungekuwa sasa hivi tumeenda kumsajili mchezaji wa ndondo ungesema Yanga tumekurupuka. Tumemchukua Dube, alikuwa na namba nzuri na alikuwa anaonekana ni mshambuliaji mzuri. Tumemchukua Chama, hakuna mtu yoyote asiyejua umuhimu wa Chama kwenye kikosi cha Simba alivyokuwepo. Tumemchukua Shadrack Boka, alikuwa anamweka mpaka Valentin Nouma pale FC Lupopo bench.
Yeah.
Tumemchukua mchezaji kama Yao Kouassi, tumemchukua mchezaji kama Mkude. Ni wachezaji wazuri. Mkude kazima mechi ya Mamelodi, kila mtu alikuwa anashangaa. Kwa hiyo hawa wachambuzi, hata Yanga iwe na shida kiasi kusimba, lazima watakuja na jambo baya la Yanga. Kwa hiyo isikutishe wala isikuogopeshe, waamini kwamba Yanga wamesajili kwa bidii.
Kuna tetesi la Lameck Lawi kuja Yanga.
Yeyote tu ambaye viongozi wa Yanga wanaona anafaa kwa ajili ya kikosi cha Yanga, sisi tunabariki uwepo wake na kuja kwenye kikosi cha Yanga.
So wamechukua Kagoma, wamechukua Lameck Lawi.
Wao wamechukua kwa mapendekezo yao na sisi tutachukua kwa mapendekezo yetu. Unajua msitaki kufananisha scenario ya Kagoma na Lameck Lawi. Yanga tukimchukua Lameck Lawi ni sisi. Wao kumchukua Kagoma ni wao. Yaani mimi sio muumini wa kufanya hizo comparison na ushindanishi kwenye klabu. Mimi sio muumini.
Shukrani sana pamoja.
Shukrani sana.